The Ben. Ukisikia neno The Ben, huyu ni msanii anayefanya vizuri sana kwenye game la East Africa, lakini msanii huyu asili yake ni nchini Rwanda, lakini anaishi nchini Marekani na amekuwa akihiti kwa vibao vingi sana na vibao vizuri sana kama kibao kinachoitwa Habibi, kibao kingine kinaitwa Vaz. Amefanya vizuri sana hasa kwa game la nchini Rwanda. Amekuwa akishirikiana pia na msanii mwenzake Meddy ambaye amehiti pia kwa nyimbo nyingi sana. Lakini leo nataka tumuongelee The Ben na kwa nini niko hapa kwenye studio za Msasa na ninagusia sana kuhusu The Ben. Bwana, msanii huyu The Ben ambaye ni msanii anaishi nchini Marekani, lakini asili yake ni kutokea nchini Rwanda. Kwa hiyo tunaamini kuwa ni Mrwanda na nyimbo zake nyingi zinahiti kule Rwanda. Kwa ukifika Rwanda usishangae kila radio unayosikiliza ukasikiliza nyimbo za The Ben au kila television ambayo utaangalia ukamuona The Ben. Bwana, ukipita kwenye Insta story ya msanii na CEO wa WCB Wasafi Diamond Platnumz utaona kwa nini leo namuongelea The Ben. The Ben na Diamond Platnumz wameonekana wakiwa wako studio na Estukizi pale yuko studio, na hii ni nyumbani kwake Diamond Platnumz. Kwa hiyo wako nyumbani kwa Diamond Platnumz usiku wa kuamkia leo wamekesha, na unavyojua wasanii wakikutana na wakikesha lazima kuna kitu ambacho kimewafanya waweze kukesha, na kwa ukaribu wao tunaamini kuna kitu ambacho kiko mbioni kuachiwa kati ya The Ben na Diamond Platnumz. Hivyo jaribu kuwafuatilia wasanii hawa kwenye channel zao za YouTube au platform zao za muziki. Unaweza usishangae muda wote kuanzia hivi sasa wakaachia nyimbo yao au wakaachia nyimbo ambayo wameifanya, mimi na hatujui, lakini ukiangalia hii video inaonyesha kabisa wako studio na wako na mzuka kweli kweli, kama wanarekodi kitu ambacho kitakuja kuwa ni hit kwa game ya East Africa. Kama tunavyojua Diamond Platnumz huwa hafanyi makosa kabisa pale anapopewa collaboration au anapoamua kumshirikisha msanii, huwa anafanya unyama. Sasa hatujajua hii ni nyimbo ya Diamond Platnumz au ni nyimbo yake The Ben, lakini ukiangalia Insta story yao utagundua kwamba hawa jamaa wako na mzuka sana sana, na hapa ni nyumbani kwa Diamond kama nilivyokuambia hapo mwanzo, lakini wako na mzuka kweli kweli na tutegemee project kubwa. Lakini ukiachana hivyo pia kuko na DJ wa Diamond Platnumz pale Romy Johnson, naye yuko pale studio. Unamwona Diamond, unamwona S2Kizzy, unamwona The Ben, ni mzuka kweli kweli. Sasa tutegemee hawa jamaa kuachia kibao ambacho kitafanya vizuri kwa game ya East Africa. Na kama nilivyokuambia The Ben anaishi nchini Marekani, lakini ukikumbuka kuna video ishawahi kuonekana The Ben akiwa na Diamond Marekani. Nadhani connection yao ilianzia pale, na hivi juzi tu Diamond alivyokuwa nchini Marekani, nadhani ndio hapo walipokutana na kupanga kabisa kila kitu wafanye nini, je, wakutane Tanzania au wafanye Marekani. Lakini naona The Ben ameamua kumfuata Diamond Platnumz hapa hapa nyumbani nchini Tanzania. Hii ni nafasi nzuri sana kwa game ya Bongo Flava na kwa msanii huyu wa WCB Diamond Platnumz kuweza kuhakikisha anapenya kwenye nchi tofauti tofauti, na hasa muziki wake kuendelea kusikilizwa na kuendelea kuwa juu kila siku inayoamka. Sasa Diamond Platnumz bwana, kama tulivyokuambia hapo mwanzo, yuko na The Ben. Kwa hiyo cha muhimu na cha msingi ambacho tutakifanya, endelea kukaa na sisi Msasa Media kwa updates nyingi. Tutaendelea kufuatilia ni kitu gani kilikuwa kinaendelea studio kati ya Diamond Platnumz na The Ben, lakini pia kuna Omi, lakini pia kuna DJ wa Diamond Platnumz, huyu ni Romy Johnson, lakini pia kuna producer S2Kizzy. Tunajua producer S2Kizzy huwa hafanyi makosa, akifanya kitu anafanya kweli kitu. Kwa hiyo tutegemee kuona kitu kikubwa sana kati ya hawa watu waliokutana studio hapo. Ulikuwa na hii Msasa Media, fanya kama una subscribe, una comment, una like video na usiache pia kuwa karibu na sisi, kwani chochote ambacho kitakuwa kinaendelea kati ya Diamond Platnumz na The Ben tutakileta tena hapa kwenye ukurasa wetu wa YouTube na kwenye mitandao yetu yote ya kijamii tunapatikana kama Msasa Online, ila YouTube pekee tunapatikana kama Msasa Media. Ulikuwa na mimi KEVOHARD, naitwa Kevo Hard Baby. Bwana, niko hapa kukupa kile ambacho wewe unastahili kukipata ndani ya Msasa Media. Nasema Msasa kisasa zaidi.